Tukitoka kwa taarifa hiyo inayohusiana na COVID-19, moja kwa moja tuelekee huko Mombasa ambapo wahudumu wa afya sasa katika kaunti ya Mombasa wamepeana ama wameapa kuendelea na mgomo wao hadi pale serikali ya kaunti hiyo itakaposhughulikia matakwa yao. Wahudumu hao wanashtumu serikali hiyo kutokana na kile walichokitaja kuwa kutowalipa mshahara kwa miezi 5 iliyopita. Aidha, serikali hiyo haijawasilisha mamilioni ya fedha wanazokatwa kwa taasisi husika.
Hii ndiyo taswira katika kaunti ya Mombasa. Wahudumu wa afya wakisusia kazi kulalamikia mishahara yao ambayo anadai haijalipwa na mazingira duni ya kufanya kazi. Katibu mkuu wa chama cha wauguzi tawi la Mombasa, Peter Maroko, anasema maisha yamekuwa magumu kwa wahudumu hao ambao hawawezi kukimu mahitaji muhimu ikiwa ni pamoja na huduma za matibabu kufuatia kucheleweshwa kwa mishahara yao na pia kutowasilishwa ada ya bima matibabu NHIF. Wahudumu hao walionekana kughadhibika, wameishtumu serikali ya kaunti hiyo kwa kupuuza matakwa yao.
It's a legal requirement for the employer, once he deducts these monies from our salaries, he should be able to pay to the institution that are required within 10 days. But the employer has really infringed on our rights since the month of June last year, when all these issues were raised. We've had a dispute that has been running and is active in the labor office, but they are unable to actually make any difference from our previous engagements. But it's the responsibility of this employer, it's constitutionally, to ensure that residents of Mombasa get services that they deserve.
Wakati huo huo, wameitaka serikali kuwapa vifaa vya kujikinga dhidi ya virusi vya korona.
We cannot determine risk allowance by virtue of the training one has. We want the government to actually look for a better way to assess on how risk allowance is going to be paid. Because majority of us, if you look at the number of people who are paid, if you compare across the cadres, is that we've lost so many nurses, we've lost so many clinic officers and even doctors. But now we want equality of payment of the risk allowance so that we are able to be appreciated for the risk we take ourselves. And we call upon the government, especially the Minister of Labor, to gazette COVID-19 as an occupational disease.
Aidha, wametoa wito wa kubuniwa tume ya kikatiba ya afya kwa nia ya kushughulikia masuala ya wahudumu wa afya.
Employment, salaries, deployment and transfers of health workers. If at all we are able to have a commission of this kind, then at least all these perennial strikes that we have been having for the last 8 years will come to an end, because at least for a time we'll be able to address our issues centrally.
Hayo yamejiri huku chama cha wauguzi kikitishia kuitisha mgomo wa wauguzi, hali ambayo huenda ikasambaratisha huduma za matibabu katika kaunti. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Michael Mwandiga.